Kidogo unaleta shida, yani kiasi kwamba mpaka press wazee jana wamekutana pale, watu wamezungumza.
Kulikuwa na press?
Jana press, kwani hujasikia bana?
Inahusu nini kaka?
Wazee jana wamekunyoa kabisa pale Jangwani kabisa pale.
Mimi?
Haujaona
Kosa langu nini?
Ah, wewe
kwenye timeline yako ya notifications za Instagram hujaona umetagiwa sana?
Sana, hujatagiwa sana.
Hapana.
Hujaona?
Yaani mimi nimefanyaje?
Umetagiwa sana jana.
Ah, wewe unawachambua sana timu yake.
Wanajiuliza kwa nini wewe ni CEO wa JKT Tanzania, alafu wakati huo ni mchambuzi, na katika uchambuzi wako unaonesha chuki za waziwazi na Yanga.
We CEO.
Kwa nini nawachukia? Yaani mimi naweza nikakaa nikatunga kitu ambacho sio cha kweli. Hapo ndo chuki inapokuja. Kama wewe umefanya kosa nikasema Kiza umekosea, nimekuchukia nini?
Ndio wanasema kwamba unawachukia.
Ah, nakuuliza sasa wewe kwanza.
Mimi uko sahihi kama nimekosea.
Sasa chuki ni nini? Chuki ni nini? Yaani kwamba mimi nikisema wewe Kiza bana leo umevaa t-shirt nzuri ya Crown, nimekuchukia. Kesho nikakwambia bana sikiliza nywele zako sio sawa, haziko vizuri, nimekuchukia nini?
Haujanichukia. Haujanichukia.
Mimi nafikiri mtu unayemchukia unamtungia jambo, unamtafutia kitu ambacho hakipo. Lakini ukifanya wewe mwenyewe kosa, nikasema bwana hili kosa, chuki yangu nini? Nisiseme yani kwamba hili kosa, sio?
Lakini wazee wanaona kama unasema upande huo tu na wa kwao Ambao
Upi ambao usemi? Upi ambao usemi?
Labda Juma,
usemi ni
Tuliwasema wazee wa Simba hapa tena wakatoa na ultimatum ya siku 7. Tukaja tukauliza hapa, jamani hazijaisha siku 7?
Unajua
Haya sasa tusemeje? Tuje tukuambie nyumbani kwako kwamba leo tunawasema Simba? Hatufanyi namna hiyo.
Juma, hii nchi nadhani ulikuwepo wakati yuko mmoja wa wazee aliwahi kumshutumu mchambuzi kwamba anatuma email, maana sio email, email kwa kocha.
Ndio.
Kulikuwa na ugomvi wa tena tu, be honest, Shafi Dauda na nani na mzee nani Akilimali.
Akilimali.
Yes. Vitu ambavyo vipo.
Kwamba Shafi Dauda alikuwa anashutumiwa kwamba anamtumia email Masio Maximo asije kuifundisha Yanga.
Unajua
Kwa hiyo yani wakati huo upepo ulikuwa kwa Shafi, yeye ndo alikuwa adui namba moja.
watu
Kwa hiyo upepo ule ule sasa hivi unazunguka kwa ndugu yetu.
Na nikwambie Juma, mimi nimeshawahi
Ndio.
Nataka kabla hujamwambia, nataka nikukumbushe iliwahi kutoka ultimatum ya watu kutopanda boti kwa sababu ya mambo ya Fei.
Yes. Na si mimi nimesha
Na wazee hao hao.
Walisema hawatakula hata zile hata biskuti.
sio boti, kuto kutumia bidhaa za Bakhresa.
Biskuti na juice.
Maskini hana kiapo kaka. Watu washasahau na wanakula chapati zao kama kawaida.
Juma, unakumbuka lakini kauli nilizungumza tukiwa tunaanza kipindi.
Maskini kaka hana kiapo. Watu wanachapa ngano, wanapanda maboti, maisha yanakwenda. Kwa vitu vidogo vidogo hivi.
Tena sasa hivi Tena sasa hivi boti zimeongezeka.
Wewe usipande boti kwenda Zanzibar kisa.
Kwa hiyo wazee sasa hivi wanakusikiliza.
Acha nisikilize. Lakini mimi nauliza.
Na sisi tuko hapa ili tusikilizwe, tunahitaji usikilizwaji.
Kosa langu mimi nikwambie, jana kipindi tumefanya jana.
Jana ndio.
Nimepitia wengine, yani hebu tuone wenzetu wamefanya nini. Clouds, EFM, Wasafi and everybody unamjua wewe. Wale watu wote seniors wamezungumza the same way tulivyozungumza sisi.
Wamezungumza.
Hapa kama kuna mtu alizungumza kwa emotional, alikuwa Hansi.
Na alisema kabisa Jessica asimuinteract kwa sababu inamuumiza.
Asiingiliwe.
Niachwe. Lakini nikisema mie ndo nimesema sana. Yaani na mimi na sina tabu, naamini kwamba ni ndo katika ukubwa.
Ndio.
Ukishakuwa mkubwa unakuwa na athari nyingi.
Lakini
Na watu wanasema ukubwa jalala shehe.
Lakini
Mimi nabeba hiyo kitu.
Wanasema hata ulikokuwepo
Kwa hiyo
Wapi?
kitu ulichokuwepo kabla ya Crown pia ilikuwa ni hivi hivi. Kwa hiyo wanahisi labda ni muendelezo wa kile.
Na huko nilikuwa CEO.
Kipindi hicho haukuwa CEO.
Leo CEO unafuata nini sasa?
Sasa ndio hicho wanasema kama wewe ni CEO kwa nini
Sawa. Mimi nachosema leo CEO unafuata nini? Wakati huo sikuwa CEO.
Yeah.
Na leo ni CEO. Kwa leo CEO sio wa jeshi sio nini?
Yes.
I'm doing my job. Hapa nipoajiriwa kwa Alikiba. Ndio napofanya kazi.
Yaani watu
Ndio kila kitu changu kiko hapa. Na sifikiri asikae mtu somewhere akawa anafikiri CEO ni kitu kikubwa. No, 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 no. Tunafanya uandishi wa habari. Mimi naweza kuwa sio CEO lakini bado nikabaki mwandishi wa habari na hakuna kitakachonizuia kuongea kitu chochote ambacho sikuzushi, sisemi uongo.
Ndio.
Na kama ningekuwa nawasemea uongo, ningekuwa hata siku moja nimeandikiwa barua tu ya kuja kutaka nitoe clarification, achilia mbali kupelekwa mahakamani. Hakuna taasisi wala mtu aliyewahi kufanya hivyo.
Kwani ili huu uhusiano wa hizi timu uonekane hauna madhara yoyote, nini kinatakiwa kionekane? Yaani watu waone jamani, hii timu pamoja na yanayosemwa, lakini huu uhusiano hauathiri chochote kwenye mpira, kwenye mechi.
Ili watu wasiwe na doubt,
Labda uhusiano wa kibiashara.
Kuwa na mambo very professional. Ukifanya mambo kwa weledi hakuna atakayelalamika.
hata kama kuna uhusiano.
Yes, watu wanaweza kuwa wanajua huyu na huyu wana mahusiano, lakini kwani hiyo Yanga unahitaji Yanga sio African Sports, sio Simba, sio Coast. Kwani Simba mfungo mara ngapi na Coast?
Na hata juzi wametoka sare hapa, wamechomoa Simba.
Unaelewa hiyo kitu?
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Eh? Si yanatajwa mahusiano. Lakini maisha mbona yanaendelea? Na mpaka inafika hatua ukizungumza na watu wa Simba wa ndani watakwambia bana, sisi wale walishakuwa sio ndugu zetu, sisi tulikorofishana wakati gani, mechi sio ilichezwa Karume pale, sio ikatokea zogo gani, wanakukumbusha mambo ya zamani. Lakini utakuambia kwamba watu walikuwa na mahusiano, si ndio? Kwa hakuna anayekataza nani awe na mahusiano na nani au nani asiwe na mahusiano na yupi, lakini weledi utamalaki, kila mmoja awe anaishi bila dauti, hivyo tu.
Mfano siku na biashara Lami Kilawi hapa katikati. Kati ya
Wakaingia mpaka mizozo ikaingia, wakagombana kabisa. Sasa watu wanaona kwamba everybody sasa kweli anasimamia maslahi yake, si ndio?
Ndio.
Inapaswa kuwa namna hiyo tu. Lakini ukiona sisi tumezungumza na radio stations zingine zote zimezungumza the same way tulichozungumza sisi, na wananchi wengine hawana nafasi ya kuzungumza, wanaona basi hiyo shaka ipo. Badala ya kumlaumu au kumwataki mtu, hebu tafuteni hiyo hoja inayozungumzwa ipo, ondoeni hilo tatizo.
Na wazee kufanya press kama pale, manake klabu imebariki, sio? Klabu inajua.
Of course klabu inajua. Mtafanyaje kwenye klabu ya watu, watu hawajui, wamekubaliki. Lakini haiondoi ukweli, yani haiondoi ukweli, haiondoi ukweli. Ukweli utabaki kuwa pale pale, na litazungumzwa jana, likija leo, kesho lakini kesho mkikutana kwenye hizo timu, yakitokea ya kutokea, watu watasema tu. Na kwani hivi nikuulize, kama jana mimi nisingesema chochote, maana yake watu wangekuwa hawajazungumza.
Watu walisema,
Sasa ndo nini?
labda wewe ulisema kwa sauti sana, ndio hii wazee.
Nani anasema kwa nani asemi kwa sauti ni upi?
Jana Evans alizungumza hapa,
Asiyesema kwa sauti anaitwaje?
anaongelea chini chini au
ambaye asemi kwa sauti
Maana jana.
Labda watu wanakasirika na hoja zangu, labda natengeneza hoja sana ambazo zinawazindua watu akili, labda hicho, kwa sababu kwenye kusema kila mmoja ana uwezo wake wa kujenga hoja. Labda mimi uwezo wangu wa kujenga hoja ndio unawasumbua watu.
Okay, sasa tulianza hivi tukasema pana jemedari, kama jana mlitoa maoni, sisi tumtafute kocha aliyekuwa kocha wa Singida Black Stars.
Yes. Wa wapi tena? Wewe bana, jambo bado unalo tu.
Hili jambo lipo na tunalifanyia mwendelezo.
Sasa mimi leo siongei kwa sababu tena mimi press nyingine sitaki.
Ambapo leo wametangaza kocha mpya.
Eh?
Ambapo leo Singida wametangaza kocha mpya kutoka Hispania.
Leo umetangaza kocha mpya eh? Ambaye atasaidia na kina Ouma eh?
Wewe sikukwambia mimi Ouma adumu, wewe ukaniambia wewe sikukwambia matokeo mabaya tu.
Hansi jana amesema Ouma angetakiwa afukuzwe juzi.
Okay.
Siku ile ile.
Tena Hansi akasema mpaka siku ambayo kocha anatakiwa kufukuzwa. Mimi nchi bana ina matatizo sana.
Yaani
Sasa tukamtafuta kocha mwenyewe Patrick Aussems.
Uchebe.
Uchebe amefundisha pale na timu ilikuwa inapata matokeo pia mazuri, lakini ghafla tukaona
baada ya kupoteza dhidi ya Yanga na kutoa sare mbili
ya Yanga pale, yes, na kutoa sare mbili, Uchebe akaondoka.
wakamfukuza.
Lakini jana pia mmoja wa wachambuzi na wachezaji wa zamani wa Simba pamoja na Azam, Amri Kiemba, naye amenukuliwa kwenye vyombo vya habari na mtandaoni akizungumza uhusiano uliokuwepo pale Azam na hasa inapoelekea kwenye mechi za hizi timu kubwa, na amesema hata Simba nao kuna wakati wananufaika na hizi timu zingine, sio Yanga tu. Lakini akaenda mbali na kusema maandalizi wakati yeye anacheza pale, maandalizi ya Simba ya Azam dhidi ya Simba mepesi
Ya Azam dhidi ya Simba ni anakuwa ni mepesi tofauti na Azam dhidi ya Yanga.
dhidi ya Yanga, sio? Kwa hiyo tutawatafuta viongozi wa Azam hapa na wao watuambie kama maandalizi yao ni kweli yanakuwa ni mepesi wanapoenda kucheza na Simba, hawaoni wanatengeneza hiyo doubt ambayo tunazungumzia, uhusiano ambao unaweza ukasababisha matokeo yakawa yanapatikana kirahisi hizi timu zinapokutana. Lakini pia tutaangalia wanapokutana sasa. Unajua matokeo ndio yatatupa picha kwamba huku ulikuwa unajiandaa, hicho ni kweli kabisa.
Yes. Yeah, hicho ni kweli ambacho kinazungumzwa au sio kweli?
Tutampigia hapa mwenyekiti wa klabu ya Azam, tumtafute kabisa Idrisa, tutampigia hapa live, lakini pia Uchebe tutamsikiliza hapa moja kwa moja.
Tutamsikia hapa.
Na sasa ninyi ama wewe msikilizaji ambaye unatusikiliza, ndiyo sasa utajua ukweli uko wapi, kwa sababu hao watu wako ndani.
Mzee Idrisa ndo mwenyekiti wa timu, Uchebe alikuwa kocha pale, atakachotuambia.
Na Idrisa ni mwenyekiti wa timu tangu lini, ili mtu ajue kile ambacho kinahusiana na alichokisema Kiemba.
Muda mrefu bwana. Idrisa father yuko pale
Wakati hayo anawasema Kiemba akiwa hapo, huyo Nasoro Idrisa Mohamed alikuwa ndo mtendaji mkuu, alikuwa ndo katibu mkuu wa klabu.
2010 na Kwa hiyo alikuwepo kipindi hicho.
kabisa, alikuwepo kwenye timu.
Na wakati Kiemba akiwa hapo, katibu mkuu Nasoro Idrisa Mohamed, meneja wa timu ni mimi hapa.
Na ukiwa mtendaji mkuu ndo kila kitu. Ndio. Wewe ndo ulikuwa meneja eh?
Kiemba kaja pale tu, amecheza mechi mbili tu za Simba.
Basi tutakuuliza vitu pia.
Amesema haongei leo.
No, hiyo ya wakati huo. Leo yeye atoi maoni.
Mwache usikilize mwenyekiti kwanza, mimi nitachangia. Mimi si nilikuwepo, kama tulikuwa tunafanya maandalizi ya hovyo, mimi nitasema kama ilikuwa ya hovyo au ya vipi.
Ulikuwepo. Usifiche jambo bwana.
Na kawaida hiyo mimi.
Jemedari kila sehemu huko basi.
Na hata press ikiitwa nyingine, Azam akiitisha press pia ni sawa.
Shauri yao wenyewe.
Saa 4 juu ya alamu, usicheze mbali.